Imani yangu. Imani yangu imepotea. Kutoka wakati nimemaliza shule ya upili na kuingia chuo kikuu, maisha yangu yamebadilika ghafla. Sielewi kinachoendelea, kwa sababu nilipokuwa nilikuwa nafanya maombi vizuri. Hata nilikuwa karibu sana na mambo ya maombi, na nilikuwa karibu sana hata na Mungu wangu. Lakini kutoka wakati nimeingia hapa, na sana sana wakati nimemaliza shule ya upili, mambo yamebadilika. Hali imekuwa ngumu baada ya kuingia chuoni. Sielewi sasa nifanye nini. Napambana sana lakini nashindwa. Moyoni natamani lakini nashindwa. Sijui niweze kufanya nini, niweze kuregesha imani yangu. Inabidi nikuwe serious hata kwenye mambo yangu. Ee Mungu, naomba unisaidie. Hata nitokapo hapa, naomba nisaidie nifike kanisani, kwa vile leo ni siku ya ibada. Mungu niongoze.
Nilikuwa nimetoka darasani, alafu baada ya kutoka darasani nimefika nikatulia sehemu fulani, alafu sasa naenda kanisani. Si unaelewa tena haya mambo.
Oda, nimesikia nini?
Hatuna.
Nimesikia nini? Nimesikia nini? Nimesikia kanisa.
Najua unashangaa kwa sababu hata nikikuuliza siku ya mwisho umeenda kanisa hujui, lakini mimi mwenyewe nilikuwa naelekea kule.
Ah,
Hey, kaka, kanisa.
okay, sawa.
Yeah, naelekea kanisani.
Kanisa. Leo.
Wewe what, sisi tunaelekea kuwatch game, wewe unaenda kanisa.
Kwani leo lini ba?
Lakini labda mnapenda sana mpira, alafu mimi sipendi mpira, kwa hiyo ndio maana nyinyi mnaenda kule, alafu mimi na shughuli zangu, kwa hiyo naenda kanisani.
Kaka,
So nenda kanisa kufanya nini kanisa sasa hivi?
hey, kanisa saa leo ni lini?
Si jana umekuwa kanisa?
Nisikizeni kwanza, hamfai kuongea mambo mabaya kuhusu kanisa. Ukiniuliza naenda kanisa kufanya nini, unataka kumaanisha kwamba kanisa halina umuhimu. Kwa hivyo mimi naenda kanisani.
Basi
Alafu
Kaka.
tujakataa.
yeah.
Kanisa na mambo muhimu.
Eh, lakini sasa kanisa ngoja. Hata wewe unaweza ukajiombea kwako. Si kwako unaweza ukajiombea, kwani lazima uende kanisa?
Acha nikuulize swali kwanza.
Eh, uliza.
Siku ya mwisho umeomba ilikuwa lini?
Hata leo asubuhi, mimi nimeomba asubuhi.
Mimi ilikuwa jana, jana before nilale.
Asubuhi umeomba?
Eh,
Jana before nilale.
Jana.
Eh.
Mara ya mwisho umeenda kanisa ilikuwa lini?
Ah, kanisa mimi hiyo na siwezi kataa, miaka 2 iliyopita.
kanisa. Sasa kanisa, okay, sawa enda kanisa, lakini sio kwa kanisa jana.
Sasa nataka mnisikize kwa makini.
Ah.
Uliza.
Nyinyi wenyewe mnakosa kuenda kanisa. Alafu fanya kuhusu mambo ya maombi kwenda kanisa.
Ngoja.
So hivyo nikwambie. Hata tuna muda wetu tunamaliza game na tunarudi zetu kanisa. Si pia mimi leo naweza enda.
Na si twende?
Ah, tunaenda kuwatch game.
Ah, si leo tukimaliza game, tumalize game ndio tuende.
Tunaenda kuwatch game kwanza.
Kanisa iendi. Kanisa iami, kanisa hakuna mahali inaenda, lakini game inaisha.
Ah, lakini game inaisha. Kwanza leo ni timu kubwa. Tuende tukawatch.
Timu kubwa.
Kuna timu gani leo?
Hey, hey, sikie game
Leo ni Chelsea na Arsenal.
Chelsea bana.
kubwa.
Eh, timu kubwa.
Timu kubwa.
Okay, Chelsea ni timu lakini wacha niende tu kwa sababu kuna Chelsea.
Eh, ndio hivyo basi.
Eh,
Twende tukawatch game.
Wacha niende tu, hakuna shida.
tunapenda hiyo kaka.
Si sote tunapata baraka.
Wakati wa maombi, amka. Ni wakati wa kuomba, sio wakati wa kulala. Amka.
Nilichokiona ilikuwa ni ukweli ama ni ndoto tu? Na kama ni ukweli, basi ile sauti itakuwa ni ya Mungu kweli. Lakini sauti yenyewe imeniambia niombe. Kweli nimepoteza mwelekeo. Na jana nimepanga vizuri niende kanisani na sijaenda. Nilijikuta tu nishanasa na marafiki zangu nikakosa kwenda. Sasa inanibidi nifanye vile sauti imesema, ya kwamba inanipasa niombe. Ah, Mungu nisaidie. Wakati ninaomba, ninaomba neema yako iwe pamoja nami. Huyu msichana shida yake ni nini? Nakumbuka hata jana nimemwambia na Hello mama.
Hello mwanangu, waendeleaje?
Naendelea vizuri mama. Labda wewe.
Mimi niko salama. Je, mwanangu uko sawa?
Ndio mama, niko sawa. Lakini mbona unauliza? Alafu pia umenipigia simu mapema sana. Sikutarajia hivi.
Kwa sababu usiku nimeonyesha kwamba kuna matatizo mengi ambayo yanakuzuia wewe kuomba.
Mama, umewezaje kujua hilo?
Acha nitakupigia baadaye, niko kanisani.
Mama.
Imekuwaje mamangu anajua tatizo nililo nalo wakati sijaweza kumwambia? Ah, Mungu wangu nisaidie. Hii simu nishike au nikate? Wacha nishike tu.
Hello babe.
Sema.
Jana uliona ujumbe wangu na hukujibu chochote? Wacha nikwambie.
Nakumbuka leo kanisani kuna ibada. Wacha nijipange niende kule, nikaweze kumwomba Mungu vizuri nikiwa kwenye nyumba yake.
Kuomba, uko sawa, amka.
Wewe, hata kama uko na funguo zangu, inamaanisha unaingia kwenye nyumba yangu bila hata mimi kujua. Unajua umenishtua.
Kwa hiyo nafaa kusema kila wakati ninapokuja?
Simaanishi hivyo, lakini ungeniambia. Alafu mimi na wewe niliacha tumekosana. Sikutarajia kama utakuwa hapa.
Tumeachana ndio, lakini nakupenda.
Na mambo mengi sana yananiumiza kichwani. Kwa sasa siko sawa. Naomba uniache.
Lakini natoka naenda wapi? Na nilikuwa nimekuja hapa kwa ajili ya kufanya maombi. Alafu nakutana na huyu msichana. Ah.
Naomba unisikilize. Pole kama nitakuwa nimekukosea. Tatizo ni kuwa siko sawa. Nina kitu ambacho kimenisumbua kwa muda mrefu. Kingine, kama unavyonipenda, nami pia nakupenda. Lakini kwa sasa siko sawa. Nilikuwa naomba kama unaweza ukaenda, alafu urejee baadaye, tafadhali.
Shida ni gani? Naomba uniambie.
Ni kitu ambacho hata nikikwambia huwezi ukanisaidia. Kimenisumbua kwa muda mrefu. Kwa hiyo itakuwa ni vyema kama utaenda, halafu nikikuwa sawa nitakwambia, ama mimi mwenyewe nikutembelee kwako.
Sawa, pole kwa yote. Mi naenda.
Basi sawa. Asante kwa kunielewa.
Hivi ni nini kinaendelea? Nikipanga niombe kwangu napata kizuizi. Nikipanga niende kanisani naambiwa nirejee, mbele kuna ajali. Nikikuja kuomba kwangu napata mtu mwingine naye nyumbani kwangu. Ni kipi hiki kinaendelea? Kila wakati napotaka kuomba panatokea kizuizi. Wacha sasa niamke nifanye maombi. Mungu nisaidie.
Samahani dada, nilikuwa katika haraka, ndio maana sikukuona. Samahani.
Nakuelewa, pia mimi nina makosa. Nilipaswa kukusongea, kwa hivyo sisi wote tuna makosa.
Wow. Nashukuru kwa kunielewa. Mimi naitwa Daudi.
Naitwa Liz.
Ah, sawa basi. Basi ukinipata nambari ya simu, itakuwa vyema zaidi na nitashukuru. Sawa basi, tutaongea.
Yaani watu wengine jamani. Yaani ni mara ya kwanza unapatana na mtu alafu anaitisha namba yako. Anyways, ni sawa tu.
Haya hapa maji yaliyosalia.
Matumaini yangu kwamba umefanya kazi mzuri.
Ndiyo mkuu.
Haya basi, twende kwenye jumba letu. Hapa ndipo ninapoishi. Ukifanikisha kazi yangu vizuri, nitakuachia ufalme huu baada ya kumaliza chuo.
Nitajitahidi kufanikisha kazi yako.
Mimi naitwa Anita. Kazi yangu hapa shuleni si masomo, bali ni kuharibu imani ya wanafunzi waliomcha Mungu. Dani ni mtu hatari sana katika mipango yangu. Ana nguvu sana alizopewa na Mungu. Kwa hivyo sitaki aombe, manake akiomba atazigundua nguvu zake.
Kwa hivyo utafanyaje?
Kuna msichana ulikutana naye njiani nilipokutuma. Huyu msichana ni mpenzi wake. Kwa hivyo nitakupa pete umpelekee Dani kwa umbo la huyo msichana. Akivaa hilo pete, tutakuwa tumemshika na hata toka mikononi mwetu.
Sawa mkuu, nitaifanikisha kazi yako vizuri.
Dani amekuwa akijiona mwenye nguvu sana. Sasa akivaa ile pete, tutamtumikisha tunavyotaka.
Hello babe.
Ndio mpenzi wangu, niambie.
Uko wapi?
Nilikuwa hapa barabarani, nilitoka kwa ajili ya kupunguza stress kidogo, lakini narudi kwangu sasa hivi.
Tunaweza onana?
Ndio, niko kwangu, sijui utakuja au mimi nije kwako.
Nitakuja kwako tu.
Sawa basi, utanipata, haina shida. Okay, basi bye.
Bye.
Karibu sana nyumbani.
Naona leo uko na furaha sana.
Yeah, ni kawaida yangu. Wakati niko sawa huwa nafurahi, lakini wakati siko sawa huwa nahisi kama kichwa kimechanganyikiwa. Lakini kwa sasa niko sawa.
Wow.
Yeah.
Niko na zawadi yako.
Zawadi aina gani mpenzi wangu?
Funga macho yako. Usiyafungue. Sawa babe?
Ah, sawa, haina shida.
Hello.
Hello, niambie Daudi.
Umejuaje ni mimi Daudi?
Si uliniambia jina, alafu tena tuliwasiliana.
Sawa basi. Nilikuwa nataka tupatane.
Sawa, usijali.
Nakutumia location.
Haya bye.
Usiyafungue. Sawa babe?
Ah, sawa, haina shida.
Fungua macho yako. Hii ndo zawadi yako.
Lakini mpenzi wangu, unajua kwamba siwezi kuvaa pete.
Kwa nini?
Sababu ni kwamba sijai kuamini katika pete au vitu vingine ambavyo vinatumika katika mapenzi. Sijui mnasema kwamba ni ishara ya kimapenzi. Ukiangalia hii pete umenunua dukani, halafu hujui hapo ulipoitoa, hujui ilikuwa na connection gani au hujui ni nini kiko ndani yake. Nafurahi sana kuona umeniletea pete kwa sababu naelewa kwamba unanipenda sana, na hii pete unaitumia kama ishara ya upendo. Lakini kuna kitu nataka uelewe tafadhali. Hivi ni vitu ambavyo vimetumika kuharibu ulimwengu wa sasa. Wanarika wengi sana wamepotea kupitia hivi vitu. Hawataki kuelewa ni nini hiki ambacho wanakitumia. Ukiangalia hii pete, hata kuzimuni au kwenye hata maufalme ya giza, utapata ya kwamba wanatumia vitu kama vile pete, kuna cheni na kuna manguo mengine ambayo wanarika wanavaa ambazo hazifai kamwe duniani. Kwa hiyo siwezi kuivaa pete. Tafadhali utanielewa kwa sasa.
Mimi mwenyewe ndo nimenunua hii pete. Kama hutaki kuivaa, mimi sirudi tena hapa.
Naelewa ya kwamba hii pete umeinunua na nashukuru sana kwa sababu ni ishara ya upendo. Inaonyeshana ya kwamba unanipenda. Lakini hata wewe fikiria vizuri, tangu mimi na wewe tuanze mahusiano, hujawahi kuniletea zawadi kama hii hata siku moja. Sijawahi kuona tumetumia pete, hatujawahi tumia cheni. Kwa hiyo tafadhali, kama leo naikataa, naomba unielewe. Usije ukanichukulia vibaya. Kwa sasa sitaweza kuivaa mpenzi wangu. Tafadhali, utanisamehe sana kwa hilo. Tafadhali, naomba unielewe. Irene, please. Usikubali pete ifanye mimi na wewe mahusiano yetu yaweze kuisha. Kama basi kukataa pete yako ni shida, naomba unielewe na unisamehe. Lakini tafadhali, sitaweza kuvaa pete. Nakumbuka babangu wa kiroho akinipa onyo, akiniambia nisiwahi kubali au kutumia vitu kama vile. Sidhani kama Irene anaweza kuniacha kwa sababu ya kitu kama kile. Nina imani ya kwamba atarudi.
Nashukuru sana kwa kukubali wito wangu.
Karibu sana, ila usijali, haya ni mambo ya kawaida.
Kuna jambo nilikuwa nataka kukuambia. Sijui nitaanza vipi. Kwa hakika, wewe ni mwanamke mrembo sana. Kwanza sura yako, macho, umbo, mashallah, yote Mungu alitumia wakati wake mzuri sana kukuumba. Ndiyo maana kila mwanaume anayepatana na wewe, kwa hakika anatamani sana awe mpenzi wako. Nami pia nimeanguka katika huo mtego. Natamani uwe mpenzi wangu, kwani nimekupenda sana.
Asante sana. Ila pia wewe ulikuwa umenipendeza nilipokuona. Ila nilishindwa jinsi nitakavyokuambia. Lakini kwa sababu umeshasema, sina lingine la kufanya ila kukukubali.
Kweli kwamba umeshanikubalia?
Ndiyo, nimeshakukubali.
Mkuu, amekataa pete.
Nimeona kila kitu, lakini lazima takubali. Naona sasa naenda kanisani. Acha nikapambane naye peke yangu. Acha niende, nitarudi na solution.
Bwana Yesu asifiwe, Pastor.
Amina Bwana Dani, yaani naona unaendelea vizuri kabisa kwenye imani yako.
Ni kweli unachosema Pastor, lakini kuna kitu naamini ya kwamba katika kila kizuri ambacho nakiona lazima pawe na kupambana sana nyuma yake.
Aha, upo sahihi kabisa. Yaani ukiona vyaelea basi fahamu vimeundwa. Na nafikiri hii yaweza kuwa sababu yako wewe kuniita hapa.
Kama unavyosema yaweza ikawa sababu, kwa sababu kuna wakati napatana na vitisho sana nyumbani kwangu. Naweza nikawa nikakaa pale nikahisi mlango umebishwa, lakini kwenda kufungua napata hakuna mtu. Wakati mwingine napambana sana hata wakati nimelala, hata kwenye ndoto napatana na ndoto za ajabu. Kuna wakati mwingine napanga hata kufanya maombi, lakini inashindikana kamwe. Nimekuwa mtu wa kupambana sana, yaani kwa sasa hata sielewi ni nini kinachoendelea.
Vipi kuhusu maombi? Uliacha kuomba, si ndio?
Kusema kweli, sio kwamba nimeacha kuomba, lakini kila wakati ninapopanga kufanya maombi panatokea kizuizi. Kuna kitu tu ambacho kinatokea kinanizuia nisije nikafanya maombi. Labda naweza nikapigiwa simu ambayo hata sielewi, akawa rafiki au pia wakati mwingine akawa ni mtu sijui. Sielewi ni nini kinaendelea.
Samahani sana Bwana Dani. Yaani unajua kuna muda mwingine watu ambao wenye imani huwa wanateswa sana na shetani, na hii hutokea kwa sababu shetani wakati mwingine huwa anaona kuna kitu fulani muhimu cha Mungu ambacho wanakuwa wameking'ang'ania. Si umenielewa?
Nakuelewa Pasta, kile ambacho unasema, lakini unaponiambia ya kwamba shetani anaona kuna nguvu ndani yangu, na nikiangalia kupambana jinsi ambavyo napambana na matatizo ambayo nayapitia, yaani sioni kama vinaendana. Lazima kuna kitu sielewi, yaani kuna kitu hakiko sawa kabisa.
Vipi kuhusu siku yako ya mwisho wewe kuja kwenye ibada katikati ya wiki?
Hapo kusema kweli nina wiki kama mbili bila kuja hapa, na sababu sio kwamba sitaki kuja, sababu ni kwamba kila ninapotaka kuja napatana na kizuizi.
Yaani pasta, yaweza ikawa ni kama nakutania, lakini ninachokuambia ni ukweli. Sielewi kile kinachoendelea kabisa yani.
Niko na swali moja natakiwa nikuulize hapa hivi.
Naam.
Vipi kuhusu marafiki zako? Unajua muda mwingine marafiki huleta kile ambacho tunaita bad influence. Vipi kuhusu marafiki zako shuleni?
Kama kawaida yangu, sijai kuwa na ubaguzi wa marafiki. Mimi ni rafiki wa kila mtu. Na hapa chuoni sidhani kama nina maadui, kwa sababu naishi vizuri tu na kila mtu.
Hapo nafikiria sasa nimekupata sahihi. Na ushauri hapa. Unajua kule chuoni wanafunzi wengi huwa wanaharibu sana maisha yao, na muda mwingine watu ambao wanakuwa na imani pale shuleni, hasa wanapokuwa makini, muda mwingine wanapotea. Hii hutokea kwa vile wanakuwa na muda mwingi sana kutumia kama wanavyotaka. Wakati mwingine huwa wanafunzi wengine huwa wanaharibu maisha yao kwa sababu ya kukosa kutumia muda wao kama inavyotakiwa. Si umenipata?
Nakuelewa pasta.
Niko na ushauri. Kule shuleni wafuatilie sana marafiki zako, tena kwa ukaribu, wachunguze sana, ujue ni marafiki gani unao. Alafu usisahau sana kukaa kwenye maombi, jikite sana kwenye maombi, alafu mwisho wake utakuja kunipa majibu.
Nimekuelewa pasta. Ila naomba usisite kunisaidia katika maombi, kwa sababu nahisi ya kwamba kuna kitu hakiko sawa. Shida ni kwamba sielewi ni nini hakiko sawa. Kwa hivyo naomba usisite kunisaidia katika maombi.
Hapo nimekuelewa Bwana Dani, ila kuwa makini sana. Nikipata kufahamu nitakujulisha.
Haya pasta.
Basi tuombe.
Dani ametoka kanisani na sijui umefanya nini kule. Tatizo langu kuu ni kuwa sikubaliwi kuingia kanisa lolote, kwa sababu hizo kanisa ndo kuna moto mkali sana, na ndio maana sitaki Dani aende kanisa kamwe.
Vipi kama ameomba na kuzigundua kazi zetu, au akajitambua yeye mwenyewe na nguvu alizonazo?
Wakati ulimwagilia maji kifuani, ulimpa upofu wa kiroho.
Sasa tufanye nini ili aweze kuivaa pete?
Tunapaswa kutumia akili, kwa sababu hatujui kanisani alikuwa na kina nani na wamefanya nini. Lengo langu kuu ni kumiliki Dani kwenye anga zangu za giza.
Kwa sababu yeye ni mtu wa maana sana kwetu.
Lakini bado, tufanye nini?
Kwa sasa tumpe muda wa siku moja ili tujue alivyotoka kanisani. Tusije tukaingia kwake nguvu zetu ziishe.
Nimekuelewa vyema, lakini naomba niwe karibu naye.
Hivi mbona nikamkubalia Daudi kwa urahisi hivi? Ilhali wanaume wengine nimekuwa nikiwakataa. Ama kijana huyu anaweza kuwa mchawi, akaniwekea madawa ya kunifumba macho. Lakini moyo wangu ushampenda tu sana. Labda awe na madhaifu mengine, ila mimi nishampata Daudi.
Yaani simu inaita naionyesha anaipiga. Sasa nitashikaje? Halafu mbona sijawahi kuona kitu kama hiki? Hii ni hali ya hatari. Lazima kuna kitu hakiko sawa.
Sijui mbona moyo wangu umekupenda hivi. Ila mapenzi ya kweli hainanga sababu.
Pia mimi nimekupenda, lakini nashangaa sana. Tumejuana siku mbili na umekubali hata kuja kulala kwangu.
Hivyo haujafurahia ujio wangu hapa?
Ah, sijasema hivyo, sijasema hivyo. Nimefurahi sana kwa hilo na nakupenda sana.
Pia nami nakupenda tena sana.
Kwa hivyo tulale au?
Ndiyo.
Daudi, naona ya kwamba unafanya kazi yako mzuri.
Nashukuru sana mkuu, na nitajitahidi sana kuhakikisha kuwa nimetimiza kazi yako. Kwa sasa hivi nimeweza kuwa na ukaribu naye.
Hakikisha ya kwamba unafanya mapenzi naye kwa sababu damu yake inahitajika. Damu ya Liz ni muhimu sana kwenye ufalme wetu na inahitajika kwa haraka sana.
Ndiyo mkuu, hata sasa hivi amelala nyumbani kwangu. Naendelea kutengeneza ukaribu naye. Kwa hivyo nina imani kuwa nitafanikisha kazi yako.
Endelea kufanya kazi yako vyema, na ukifanikiwa kuileta hiyo damu nitakupandisha cheo. Ila kuwa makini sana, kwa sababu Liz ni mtu wa maombi na ana nguvu mingi sana. Kwa hivyo ukiona kama ametambua kazi yako, itabidi uachane naye au niambie tujue cha kufanya. Nafikiri umenielewa.
Nakuelewa mkuu, kwa hivyo nitaendelea kuwa makini.
Mkuu, hata mimi naendelea kupambana na Dani.
Daudi, Daudi,
Vipi?
mbona niliamka usiku na sikukupata alafu hivi sasa nakuona hapa?
Ina maana hukunisikia nikitoka nje?
Mimi sikusikia kitu chochote. Alafu ulikuwa unaenda wapi na ilikuwa usiku?
Nilikuwa nimeenda tu msalani. Usiwaze sana. Nilidhani ulinisikia.
Sikukusikia, ulinitisha bana. Lakini nafikiri sasa muda wangu umefika, nafaa kuondoka nirudi kwangu.
Sawa basi. Nakushukuru kwa muda wako. Hapa naona kazi imekaribia kukamilika vyema sana. Kwa sababu nimekuwa mtu wa karibu na Liz. Kilichosalia ni kufanya mapenzi naye ili tuweze kupata damu yake. Nina uhakika hili zoezi litakamilika muda wowote kuanzia sasa hivi.
Naona uko na ushujaa sana, lakini hauko makini.
Sio kama unavyodhani, ni bidii tu, ila tuache hayo kwa sasa. Kilichobadilika kwa yule kijana ni kwamba ameanza kuomba, lakini jana usiku nilipambana naye sana, hana chochote.
Hongera sana Anita, naona umefanya kazi mzuri sana. Sasa baada ya hapo nitakwambia kitu cha kufanya.
Sawa mkuu.
Jirani yangu hajaamka tangu asubuhi. Nimemzoea kumuona hapa nje akiwa ametulia. Wacha niende nikamwangalie.
Ndani. Kuna nini ndani? Mbona sielewi? Shingo ina nini ndani? Mbona sielewi? Niambie. Wewe ni jirani yangu. Ndani niambie. Kuna nini ndani? Mbona sielewi? Shingo ina nini ndani? Naomba uniambie. Wewe ni jirani yangu. Naomba uniambie kuna nini? Basi wacha nikuletee maji moto. Usijali Dani, utakuwa sawa.
Irene, Dani anajihisi vibaya. Kwa hivyo anaomba uje.
Mwambie atapona.
Mbona unakuwa hivyo? Dani si ni mpenzi wako?
Kama angekuwa mpenzi wangu, angevaa pete niliyomletea. Mwambie hatawahi niona tena.
Naomba utulie. Irene amekasirika. Amesema ulikataa kuvaa pete yake. Lakini tusiongee sana. Naomba nikupeleke hospitali. Amka uvae shati tuondoke.
Ile siku ulivyoingia kwa Irene na kwenda kwa Dani, ulisahau kutoa nguvu zako zote. Kwa hivyo, kuna nguvu zako zingine zilibaki kwa Irene. Na ndio maana Irene hataki kwenda kwa Dani kamwe.
Vipi kama wakiachana, sitakuwa hatari zaidi?
Ni kazi yetu pia, hakuna mahusiano yanayopaswa kudumu milele. Kwa sasa Irene ameshamblock Dani, kwa hivyo hawataweza kuwasiliana tena. Maana hata Irene anapanga kuhama mahali anapoishi.
Lakini mbona tusiwafanye waendelee kuwa pamoja?
Itachukua muda. Alafu kumbuka tunamhitaji Dani tuweze kumtumikisha. Kwa hivyo haina haja ya kusumbuana na mapenzi yao.
Kwa hivyo tufanye nini?
Kwa sasa achana na Irene, hatuna muda wa kuharibu. Tunahitaji damu ya Liz na tunahitaji utumishi wa Dani. Kwa hivyo tuendelee na kazi zetu kama kawaida.
Sawa mkuu.
Kwa sasa tunafaa kutafuta damu tuweze kunywa. Twende tutafute mtu aliyelegea kwa maombi, tupate damu yake.
Hello bwana Ndani, unaendeleaje ndugu yangu?
Samahani, sio Ndani, yuko hapa lakini hawezi kuongea kwa sasa.
Oh, nimehisi ni kama vile hayuko sawa. Mimi ni mchungaji wake na Dani. Wewe ni nani yake lakini?
Mimi ni jirani yake Ndani. Nimempata akiwa hawezi kuongea. Anasema shingo inamuuma. Tuko njiani tuelekea hospitalini.
Oh, sasa afanye himo mlete kanisani uweze kumfanyia maombi.
Sawa pasta.
Haya basi.
Pasta anasema twende kanisani ufanyiwe maombi.
Wazazi wangu wamenilea katika misingi ya imani. Nimekuwa mtu wa imani tangu nikiwa mtoto mdogo. Sijawahi kulegea hata kidogo. Lakini imefika mahali nikalegea katika maombi. Japo mchungaji ameniambia kwamba kuna vita ambayo naweza kuwa nayo. Na naamini vile kwa sababu mchungaji wangu wa kiroho ambaye kanilea kutoka nikiwa mdogo ameniambia kwamba kuna wakati shetani anatupiga vita mingi sana. Sielewi kinachoendelea, ila na imani ya kwamba wakati shetani ananipiga ni kwa sababu kuna kitu kizuri ambacho Mungu ameweka ndani yangu. Inakuwaje vita ya kiroho mpaka nanyongwa usiku mpaka nashindwa kuongea? Yaani sielewi chochote kabisa. Halafu Irene naye ameniacha kwa sababu ya kukataa pete tu. Mungu wangu, naomba unisaidie, kwa sababu hii vita peke yangu sitaweza.
Mbona umekaa nje peke yako?
Nimekaa hapa kwa muda mrefu na mpaka nikapata imeshakuwa usiku na sitambui. Sababu ni kwamba najaribu kufikiria mambo kadhaa kuhusu maisha yangu. Kuna mambo yanaendelea ambayo nashindwa kuyaelewa kabisa na siko sawa.
Vipi kuhusu Irene? Umeongea na yeye?
Sababu ya Irene kukata simu ni kwa sababu alikuwa na hasira. Aliniletea pete na nikaikataa. Kwa hivyo nahisi ya kwamba alikasirika. Na nimejaribu kumpigia nikapata ameshani block.
Wa, itakuwaje sasa?
Kwa sasa sina muda wa kufikiria mapenzi wakati maisha yangu sielewi. Kama ameamua kuenda, wacha aende. Mimi wala sijali, nitaishi bila yeye.
Hivi kweli unamaanisha ukae ukiwa single?
Yes, why not?
Nikifikiri umesema hivyo kwa sababu hauko sawa. Ila usijali. Kesho ni weekend, naomba tuende out tukapunguze stress.